Tukielekea katika masala yanayofungamana na upeperushaji wa matangazo kwa njia ya kidijitali ni kwamba huku ikiwa imesalia siku moja tu pekee kabla ya tarehe ya mwisho kupeperusha matangazo katika runinga kwa mfumo wa dijitali hapa jijini Nairobi, wafanyabiashara na Wakenya kwa ujumla wamejipatawakifanya ununuzi wa vifaa hivyo katika dakika za mwisho mwisho kama ilivyo desturi yao. Milolongo mirefu ya wateja ilionekana katika maduka ya kuuzia vifaa hivyo vya kidijitali. Baadhi ya Wakenya tuliowahoji wanasema kwamba ingekuwa afueni kuu iwapo wangepewa nafasi zaidi ya kununua vifaa hivyo, wakisema kwamba baadhi ya wafanyabiashara wamepandisha bei ya bidhaa hizo. Waziri wa Habari na Mawasiliano Fred Matiang'i amesema kwamba tarehe 31 ya mwezi wa Disemba haitohairishwa tena na kuwasihi wakazi wa hapa jijini Nairobi pamoja na viunga vyake kununua vifaa hivyo vya kidijitali. Miji mingine ya humu nchini itakamilisha shughuli ya kupeperusha matangazo kwa mfumo huu mpya wa kidijitali kuanzia mwezi Machi mwaka huu.
I'm prepared for it because since it's a government initiative, we need to transform, and when change comes, you have to go with it.
Of course, we have no alternative. If the whole world is going digital, Kenya cannot be left behind.
I don't know where they're gotten from. Nasikia tu kuna digital migration.